Yaani hata mimi mwenye wilaya sijui kama uko hapa. Wewe unaendelea kuna mambo yako.
Maana ni kwamba ni sio kwamba tunakutana kila siku. Na wengine sisi tumejaribu kubaki kwa lengo la kuendelea kupata hizo process.
Kuna watu mpaka hapa Same huwa wanatoka asubuhi wanakuja kufanya kazi. Hapa hakuna dada mmoja mjamzito anakuja kufanya kazi hapa.
Yupo.
Dada watu mnamnyanyasa tu, hamna hata alichokipata hata kimoja. Mko kinyume cha sheria. Mnafanya hii biashara ya mtandao kwenye wilaya ya Same bila kibali. Na bahati mbaya sana au nzuri, mlishaelekezwa kwamba mfuate utaratibu. Watu wa halmashauri walishawaambia na ni muda mrefu, lakini hamkutaka kufanya hivi. Mmeelekezwa mkoani, anzieni huko mkoani. Kama kuna shirika lolote la lisilo la kiserikali ama la kiserikali linatakiwa kuja kufanya kazi Same, tunapata taarifa kutoka mkoa. Mkaambiwa muende, hamkwenda, mmeendelea na biashara zenu. Kwa hiyo kosa lenu la kwanza kufanya biashara kwenye wilaya ya Same bila kibali. Mnafanya hiyo biashara yenu ya mitandao ni kama kautapeli hivi, kwa sababu kuna watu wamekuja hapa wameondoka, wamefika mpaka ofisini kwangu, walikuja na mabegi yao, wamekuja wamecheki situation, wameondoka. Huna kibali, unafanya nini hapa? Lakini kitu kingine kibaya sana, tumeingia huko ndani, mnaonekana mnalala wengi kwenye godoro moja, wawe wanawake wawe wanaume, mnalala pamoja, kitu ambacho ni kibaya sana. Tumeona mpaka mabegi yenu ambayo mmeyaficha kule bafuni. Mnafichaje mabegi bafuni? Kwa hiyo kuanzia leo nawapa siku hizi 3, sitaki kuona mtu yoyote hapa, na mwenye hili jengo aarifiwe mwenyekiti.
Sawa.
Kwamba hawa watu wamekuja wako kinyume cha taratibu, hawatakiwi kuwepo hapa.
Wasiwepo.
Kwa majina naitwa Aidan Swasa, biashara wilaya ya Same, ni mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji ndani ya wilaya ya Same. Ni kweli hao vijana walikuja kwa ajili ya kufanya biashara na wilaya ya Same. Kwa hiyo tukawapa maelekezo, kwa sababu ni taasisi ambayo inafanya biashara kwa ajili ya mitandao. Tukawaambia kwamba cha kufanya ili uweze kufanya biashara ndani ya wilaya ya Same unatakiwa jambo la kwanza uwe na kibali. Lakini hao wakaenda moja kwa moja kwenda TRA, wakaja tena wakasema tunataka tufanye biashara na wilaya ya Same, tunataka leseni. Tukamwambia hapana, cha kufanya unatakiwa jambo la kwanza uende ofisi ya mkuu wa mkoa ambapo ofisi ya rasi wapeni kibali kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini zaidi ya mwezi mmoja umepita mpaka leo vijana hawajaweza kufanya hivyo, na kwa sasa ikasa tunaendelea kuwatafuta kwenye sehemu mbalimbali, lakini mpaka tukuja kuwakuta wanafanya biashara bila kuwa na kibali chochote ndani ya wilaya ya Same.
Umesikia? Kuna wengine wamesema wamekuwa ndogo. Watu wanajichanganya hapa.
Lakini inaonekana ni biashara ambayo ndani inafanyika ya kitapeli, ambayo kiwalisa kwamba inatakiwa iwe na process namna ya kufanya hizo biashara ndani ya sehemu husika, lakini wao kama wao wamekaidi mpaka leo, na kilichopelekea mpaka tumewakuta leo wakiwa hivi.
Stefano Kanuti, nafanya network marketing. Nilianza kwa kulipa usajili wa 48 plus dola 77 ya bidhaa ambayo ni age. Kija kujumlisha manake ya kuzidisha mara 2770 ni kama 300,000 tu ya Kitanzania.
Kwa hiyo mnajiunga kwa 300,000 kutoka huko huko.
Ndio ambayo Naam. Kapacheza hiyo bidhaa sasa ndio tukaja hapa tukasema
Nauli ya kuja huko.
Nauli nitoa mimi mwenyewe kwangu.
Na hapa Same mlikuja vijana ngapi na mlikuwa mnatoka maeneo mikoa gani au maeneo gani?
Tulikuwa 20 ila kutoka mikoa tofauti tofauti.
Na vijana hawa ambao mlikuwa mnawafundisha hapo takriban ni zaidi ya vijana 20, mliwapata wapi na mlikuwa mnatumia njia gani kuwapata?
Maanake ni fursa ambayo inakuwa kwa njia ya let's say kwamba unamshirikisha rafiki yako ambaye unatamani ukapiga naye hatua. Kwa hiyo it means ni rafiki yako ambaye unafahamiana naye, let's say umesoma naye, umeishi naye au umecheza naye au wa nyumbani ambao unafahamiana naye au hata ndugu yako ikiwezekana. Yeah.
Na mnapowashirikisha mnawaambia labda kuna ajira au wakisoma wanapata nini hasa?
Anaambia kuna fursa ya kufanya. Kwa mfano kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilimshirikisha ambaye naye pia ameweza kwenda nyumbani kwamba nilimwambia kuna fursa ya kufanya network marketing. Kwa hiyo kija akaja nikampa full information na aka understand. Kwa hiyo ni hivyo.